Hela zimefusha ndugu.
Mimi nampendea pua yake tu, sina wengine. Pua yake ya kitajiri yani.
Sawa.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa King Po TV? Ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Ebana, leo Baba Levo alikuwa na press conference pamoja na waandishi wa habari. Sasa Maina Pasito aliweza kuwa kati ya miongoni mwa watu ambao waliweza kufika pale kwa ajili ya kuweza kuangalia bahati yake, maana tunajua kwamba ameweza kuzungumza kwa ukubwa sana katika interview zetu ambazo zimeweza kupita kwamba yeye ana mahusiano na Baba Levo. Sasa leo ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwa Maina Pasito kukutana na Baba Levo kwa mara nyingine mara baada ya kuweza kuingia katika migogoro ya hapa na pale. Kwanza kabisa tutakwenda kujua mengi kuhusiana na hali halisi ya Maina Pasito, namna gani ilivyokuwa kwa siku ya leo mpaka ameweza kukutana na Baba Levo na kwa nini kaweza kumfuata katika place ambayo Baba Levo aliweza kuiandaa, sababu ni zipi? Yani tuna mengi ya kuweza kuyajua kutoka kwa dada yetu Maina Pasito. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Harakati zinasemaje kwanza?
Harakati zinaenda fresh, Mungu ana bless.
Leo bana, tumepata kukuona katika press ambayo aliweza kuiandaa Baba Levo. Kwanza kabisa nataka kujua wewe na Baba Levo mahusiano yenu yako vipi?
Watu ambacho hakijui. Yule mimi ni mpenzi wangu na ni mtu wangu. Sasa kuna kitu alinikera. Nimeenda kumsurprise pale kwenye place. Alipoona akashtuka kwanza. Ila hana jinsi, inabidi ajikaze kwa sababu watu wote media zote zinajua mimi ni mtu wangu. Inabidi ajikaze, afu kama ananikataa fulani, lakini fresh mimi ndo Maina Pasito na ndo mtu wake na kwangu wapingi.
Mbona kama alikuwa anakukataa sasa Baba Levo? Design kama alikuwa anakukataa sana.
Anaona aibu, eti ananiambia eti tatizo lako Maina wewe ni chizi. Ndio maana sitaki kuweka mahusiano yangu na wewe hadharani. Anataka mahusiano yangu mimi na yeye ya asili. Eti kisa mimi chizi sina akili kama nilivyowaambieni juzi.
Okay. Kwanza kabisa nani aliyekuambia kwamba Baba Levo ana press na waandishi wa habari?
Kabla hajapost aliniambia, kwa sababu nishakwambia ni mtu wangu. Alipost, yani alivyoniambia baby, kesho inabidi nikafanye place na akapost. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunashirikiana mambo mengi sana. Nobody know.
Nobody know.
Yeah.
Okay, sawa. Nataka kuelewa moment ambayo ulikuwa nayo wewe sasa kwa muda ule ambao ulikuwa na Baba Levo pale maeneo ya Serena of course.
Actually nilikopo normal kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu wangu. So mtu wa ajabu kwangu, so mgeni kwangu. So hajansurprise na kitu chochote. Zaidi zaidi tu hilo dili, wote tumesajili wote hilo dili, kwa mkataba unatuhusu wote wawili. Yeye anapata na mimi napata.
Dili gani tena ambalo wewe pia umeweza kulamba, naweza kusema share yako ni dili gani?
Dili la kubeti.
Okay. Kwa unataka kuniambia kwamba nawe pia una share yako pale?
Hey, ndio mjaona jamani. Pale tumesaini mkataba mimi na yeye, kasaini mkataba upande wake, kasaini mkataba upande wangu.
Mbona sasa tujione hiyo video? Tumeona tu video ambayo wewe inakuonyesha wewe pamoja na Baba Levo, lakini Baba Levo ni kama alikuwa anakutenga sana. Sasa inakuwaje kwamba wewe pia ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao uliweza kusaini mkataba?
Tumesajili chumbani jamani.
Lakini pasi ilikuwa ni press, it means kwamba ilikuwa ni sehemu ya wazi kabisa kwamba kila mmoja aweze kuona kile ambacho kinafanyika pale.
Tufanya place mbili. Place ya kwanza chumbani, place ya pili ndo pale hadharani.
Baba Levo unamzungumziaje kwanza?
Ni mtu ambaye bahili sana. Sio mtoaji. Aikupa 5,000, kakupa siku 3, siku 4. Akaja kukupa 10,000 wiki 2. So ni mtu ambaye ni bahili sana. Kwa sababu anajua nampenda ndo maana anifanyia sijui hivyo. So na mimi sijali nampenda.
Unampenda sana Baba Levo?
Actually yes.
Okay, sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo pengine wafuatiliaji wa King Po TV wanatamani kuweza kuelewa kutoka kwako kuhusiana na mahusiano yako ulionayo kwa sasa. Kwanza kabisa kuna kimada pembeni?
Kimada yani kivipi?
Sijui niseme kimada, sijui niseme kidumu pembeni, yani kwamba upo na mahusiano ambayo yako main and then kuna wale sub.
Sina kidumu. Baba Levo mwenyewe malio. Sometimes anasubiri nikadange aje nije nimlee.
Kwa hiyo mwenyewe ni malio baili yule kama nini, yaani ukitoka kudanga kwa anakuambia umpata shilingi ngapi, kama mpata 200,000 unampa 50,000.
Okay, sawa. Umeweza kuzungumza mengi sana. Nataka kujua pia Maina Pasito, kitu gani ambacho labda ukipendi kutoka kwa mtu wako wa karibu katika mahusiano?
Sipendi tu ile misifa yake na anavyokoroma kitandani. Mimi huwa silali na kama mizimu inataka inidandie. Na misifa yake, afu anaombaomba sana hela kwa watu, afu hadharani. Mimi sipendi bana.
Upendi
Ya, sipendi anaombaomba hela. Mara Diamond naomba sijui laki ngapi, mara sijui Nandy naomba 20,000, ananizalilisha. Hizo hela naweza nikampata mimi.
Maina Pasito,
Ndo mimi.
mtu mihela.
Mtu mbadi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe pia una uwezo wa kuweza kumfanya mwanaume akaweza kukutegemea?
So wanaume wote ni mmoja tu, Chawa Pro Max Baba Levo.
Huyo peke yake ndio umempa nafasi hiyo.
Yaani huyo peke yake, so nimempa na nazidi kumpa. Yule ajiongeze, atafute kazi. Mimi cha uchawa hata sitaki kazi ya uchawa, ananizalilisha.
Okay. Nimeona pale unataka kumkumbatia na kutema, na unataka kumkumbatia na kutema.
Hapa kanitia message kama zote, mke wangu wa very slow, ile ni kazi, so inabidi tusiwe friend. Hapa tunataka tukalale yote pale pale Serena Hotel, tume request chumba.
Umealikwa?
Tume request chumba, tuenda kulala.
Okay. Sawa, Maina Pasito. Maina Pasito, tuzungumze basi kitu kingine ambacho huenda kitakuwa kiko nje kidogo na mada ya Baba Levo, kwa sababu nimekuja hapa kwa sababu tu ile nimeona ile clip kama imenishtua sana na kuweza kukutafuta kama hivi. Mpaka sasa mtaani jina la Mashalove bado lipo au liko vipi?
Hawawezi, hawaniiti, hawanifananishi naye. Mimi ni mtu ambaye niko kitofauti, so asifanishe na watu ambao hata Tanzania rais hamtambui. Mimi ndo natambulika na rais.
Wewe ndo ambaye?
Mama Samia ananitambua kwa sababu mimi ni mrefu kuzidi wanawake wote duniani, twiga.
Okay, sawa. Ni nafasi gani ambayo maybe ukipewa unahisi kwamba utaitendea kazi katika harakati za hapa na pale? Yaani kwamba wewe ukikaa sehemu fulani Maina Pasito ndo anakuwa Maina Pasito mwenyewe, tukiachana mbwembwe ambazo unatuoneshea hapa.
Yaani nafasi ambayo nikipewa nitembee labda uchi Kariakoo nzima ndo nitaitendea kazi, sina nafasi nyingine.
Utaweza?
Kwa nini siwezi tena bure?
Maana wengine hizo issue si mpaka waende kwa Sangoma, akipewa issue kama hiyo ndo kidogo anakuwa anajitoa ufahamu. Kwa hiyo unahisi kabisa kwamba wewe ndo unaweza kuitendea haki. Kwa hiyo zingine zote ni kwamba hazifui dafu.
Yaani zingine siziwezi zaidi ya kutembea uchi tu barabarani, kupiga mayowe, Maina napita, ndo mambo ambayo nayaweza. Otherwise siwezi chochote.
Maina, kuna clip wewe uliongea kwamba design kama ni mgonjwa wa akili. Unaliamini katika hilo?
Naliamini hapa penyewe unaniona mimi kama ni mzima hapa. Mimi ni chizi, nishaweukwa. Sijui nimerogwa na nani, hata sielewi mwenyewe. Ila mimi kabisa hamnazo taila mbumbumbu zezeta.
Wewe kipindi uko shule ulikuwa unakamata nafasi ya ngapi?
Nafasi ya mwisho.
Nafasi ya mwisho. Jina gani ambalo hutakuja kulisahau ulipewa na mwalimu wako wa darasa?
Kichwa kikubwa, akili hamna.
Na umeweza kutuelezea kwamba mwili mwili yani, utolu utolu. Kipindi ambapo ulikuwa darasani, wanafunzi wenzako walikuwa wanakuita nani?
Mama darasa, mfuta ubao, yote.
Okay. Na jambo ambalo maybe linazidi kukufanya wewe kuwepo katika uhalisia wako na kujivunia haswa ni lipi?
Kuwa na maziwa makubwa mazuri. Yani Maina titi in the world. Titi of the world.
Maina anatokea sponsor. Anasema bwana, mimi nataka tuweze kutengeneza bidhaa za wanasema nini hizi za kuweka kwenye maziwa? Hizi brazia. Anataka atengeneze bidhaa hizo za brazia kwa ajili ya kuweza kupata pesa. Wewe ndo kama ambassador, kitu gani kikubwa ambacho tunaweza kumshangaza sponsor ili aamini kama wewe kweli unaweza akafanya kazi yake na kazi ikafika pale ambapo anastahili kufika?
Actually nitakuwa mbunifu, sintokuwa nafuata mambo ambayo wengine washafuata mwanzo. Cha kufanya sasa, blazia na itesti kwenye kamera na approve watu, iko OG, iko vizuri, haina mikwaruzo. Hata chupi inatangaza na nitavaa chupi hadharani kwa jamani, hizi chupi ni OG, ziko sawa.
Okay. Sawa. Maina, nataka pia niweze kujua jambo moja ambalo pia ni faida kwa wengine. Kuna watu wanasema why Maina akiwa anafanya interview anakuwa anaongea sio anaongeaje ongeaje. Hivi ongeaje ni ya kwako au ni ongea ambayo unaitengeneza?
Yaani ndo nilivyo, ndo ongea yangu. Hata darasani nikopo hivi hivi, yani ndo, yani automatically ndo niko hivyo.
Yaani kama umemind hivi ujue.
Hamna, ndo nilivyo jamani. Yaani ndo nilivyo hivi hivi, wengine kama nimeelewa, wengine sielewi. Yaani ndo mimi vyote mnavyovizani ndo mimi niko hivyo hivyo.
Jana nilipigiwa simu na dada mmoja, sio kupigiwa simu, of course ilikuwa ni DM Instagram, akaniambia kaka, una moyo sana. Yaani unaweza kuzungumza na Maina Pasito hivyo. Yaani mimi nikimwangalia naogopa. Huhisi kwamba labda unapoteza baadhi ya watu?
Siwezi nikaishi, yani nikipoteza basi wawili watatu, lakini wanaoelewa mimi ni mnyama, mnyama mkali, mnyamwezi. Yaani mtu wa masela, masela wauni, machawa, yani vyote.
Wenzako kikaa nao huwa wanakuchukuliaje?
Wanachukua Maina mkorofi, Maina kichaa, Maina chizi, Maina ukimchezea na ukimchokoza na kuchenjia dakika mbili mbele, yaani ukimlipua na kulipua mara mbili yake. So naishi nao na wananikubali na kila kitu kinaenda
Mimi nataka kidogo sasa tuact uongeaji fulani vile wa kiupole upole kidogo basi. Tuone kwanza kwa wale ambao wanatamani kuweza kumuona Maina Pasito akiwa anazungumza katika mazingira ya upole upole kidogo, hata kama uwezi basi kwa kuweza kuact. Maina, tunaanza. Maina, mambo vipi?
poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Salama kabisa?
Niko fresh.
Ai bana, kweli hiyo ni ongea yako. Of course uko hivyo. Maina, mimi nataka tuweze pia kuweza kuelewa hali halisi kwa sasa ambayo tulionayo. Wengi sana wamekaa katika mazingira ya utimu. Wewe ni miongoni mwa watu ambao tumeweza kuzungumza na umeonyesha kabisa mapenzi yako yapo kwa Diamond Platinumz, kwamba unamkubali kabisa. Mimi nataka nijue, unadhani kwamba unaweza ukamshawishi vipi? Unaweza kumshawishi vipi mshabiki wa Harmonize kuweza kuhamia katika na kuwa WCB member?
Harmonize hajui kuimba, anaimba utopolo, maskini hana pesa. So watu wote wahamie kwa Diamond. Kwa Diamond ni kula kujigaragaza, ushindwe wewe.
Mimi sasa ndo shabiki wa Harmonize. Hebu nishawishi basi. Kuna kitu gani ambacho kipo pale WCB ambacho kweli kwamba hata mimi nikisema kwamba niende pale yaani kwamba ukinishawishi kwa hicho kitu basi hata mimi pia nitakuwa rahisi kuweza kuhamia kwa Harmonize, kwa Diamond Platinumz. Ni kipi?
Kuna hela nyingi. Yaani hicho tu, kuna hela nyingi, hakuna choyo hivyo.
Kuna hela nyingi.
Alafu hakuna choyo.
Hakuna choyo. Okay, sawa. Kwa kumalizia Maina Pasito, nataka uweze kuongea na baadhi ya mashabiki wa Baba Levo, mashemeji zako, ndugu zako, mawifi zako kupitia kamera za King Po TV.
Mawifi zangu naanza, mawifi mnagubu. Nakuja mimi mke wenu. Mnipokee kwa mikono miwili. Mkinizingua na wazingua, na piga ngumi mtajua mjui. Na mashabiki zangu endeleeni kunifuatilia, endeleeni kunifollow Instagram Maina Pasito. Zaidi zaidi sina cha kuambia, ambao mnipendi na wapenda, mnaonipenda pia siwapendi.
Kwa mashemeji vipi?
Kwa mashemu wakitaka napita nao.
Unapita nao tena?
Yeah, mbona fresh tu.
Kwa ndo ule msemo kwamba inaga ushemeji.
Yeah, huwa tunakulaga.
Huoni kwamba hapo labda utamwangusha ndugu yetu?
Kawaida wote na zagamua, wanaita kuzagamuana.
Okay. Bana, nashukuru sana kwa muda wako ambao tumeweza kuzungumza hapa. Nikutakie time njema Maina Pasito bana. Bana, mfuatiliaji wa King Po TV, asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama kuna lolote lile ungependa kujua kutoka kwa Maina Pasito, basi usijali, nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. DM us, tuambie kitu gani ambacho nataka kujua kuhusu Maina Pasito. Utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi sina la ziada, na hii ni King Po TV, the best quality.